Masanja Television.
Masanja Television na kwangu jina ni Temesha. Kileo katika pitapita zangu za mtaani nikakutana na babu fulani hivi ambaye wanasema babu fulani mjanja mjanja nini mtaani hapa. Baba, heshima yako.
Marhaba, salama.
Salama mzee, unaitwa nani?
Mimi naitwa Amri Mohamed Selemani, aiza Mzee Godogodo.
Mzee?
Godogodo.
Hivi kwa nini mara nyingi mnakuwaga na AKA, yani mnapewaga AKA kwa sababu ya kitu gani?
Hii ni asili ya Mtanzania, lazima awe na jina la kuzaliwa na jina la mitaani.
Na AKA yako imetokana na nini?
Haijatokana kitu chochote, ni mazoea tu ya mtaani. Ndio.
Mara nyingi wanasemaga kutokana na tukio fulani mtu anakupa jina fulani. Wewe ulishakukuta jina la hivyo, yani da mzee fulani yule hivi na hivi akakupa aina fulani ya jina.
Ndio hiyo kama hivyo tena. Mimi kwa mfano kama mimi naitwa Amri Mohamed, lakini nimekuta tu niko mtaani wananiita Mzee Godogodo.
Mzee Gonogono una miaka mingapi?
Mimi na miaka 67.
Ngapi?
67.
67. Hem, tuambie mzee wangu, na nimeona umeshika kambale hapa. Hawa kambale umewapata wapi?
Hao kambale nimepata kwa wavuvi, wamekwenda kuvua mtu Msimbazi huko, na mimi nimefuata mboga hapo kwenye nyumba ya asili hapa, naenda kufanya mboga nyumbani.
Hem, tuambie mzee wangu, saizi wanasema vijana wengi tunakufa mapema. Niishie hapo au vipi? Kwa nini unahisi tunakufa kufa mapema sana vijana?
Haya ni mambo ya Mungu tu. Kifo hakina uzee wala hakina ujana. Mungu anavyokupangia ndio na muda wote anaweza kukuchukua.
Lakini zamani mzee wangu wazee walikuwa wanakaa sana ujue. Mnakaa mpaka miaka 100 na kitu, lakini sasa hivi kwa kijana hii 2019 hii, vijana hao wa 94 hao wa 92 hao wanawahi kufa mapema, ujana mwingi ni kutokana na vyakula wanavyokula au ni nini mzee wangu? Hem, tuambie wewe kwa wewe binafsi.
Sio vyakula, isivyokuwa ni matunzo ya wewe mwenyewe. Na sasa hivi unajua tena anasa nyingi, watu hatujiamini, unaona?
Ana?
Watu hawajiamini. Lakini watu wa zamani tulikuwa tunajiamini, unaweza ukajikata shoka, aiza panga, ukachukua dongo, ukagandika ukawa mzima. Unaona? Lakini sasa hivi ukijikata panga unaambiwa ukapiga sindano ya tetanus. Kwa maana unaweza kuwa unaongeza maradhi katika mwili wako. Ndio maana yake.
Na wewe mzee unajishughulisha na nini?
Mimi shughuli zangu hapa mwenyewe, mimi ni mkulima, nalima bustani bondeni huko, mboga mboga. Na ikifika jioni naenda kazi yangu ya ulinzi, napata riziki ya kula.
Unapiga miguu miwili kwa siku moja, yani unalima bustani, baadaye unaingia kwenye kazi ya ulinzi. Na nikikuangalia umri wako umekwenda sana mzee wangu. Unawaambia neno gani wale wazee ambao wamekaa tu wanaombaomba hela barabarani?
Yes, ndio nilivyokuambia, kila mtu na asili yake. Anayejituma anajituma, na sio jituma hajitumi. Ndio kama hivyo, unaweza kukuta watu wapo tu wanacheza bao, wakirudi wanamtegemea mama, wanategemea watoto. Lakini kwa mimi, kwa mtazamo wangu mimi, siwezi nikawategemea watoto kwa sababu na watoto haiza na nguvu zangu kidogo, lazima mimi nijihangaishe, kwa sababu ninapolima bustani napata 200 ya watu wananunua mboga mboga.
Umesema masuala ya watu wanategemea watoto. Wewe watoto wako wako wapi na wana mafanikio gani labda?
Mimi wanangu mimi wameoa na wajukuu na vilembwe, unaona, na wanajitegemea. Kwa maana siwezi nikawafuatilia sana kwa sababu wana malengo yao na mimi na malengo yao. Kwa maana kama wanachukua tunzo kwangu mimi kwamba baba yuko hivi, basi wananisaidia. Na ndio maana yake.
Bwana mimi mzee nimefurahi sana. Cha kwanza mzee ambacho nimefurahi, mtazamaji anaye pia unayetazama, mzee anapiga miguu miwili. Kwa umri wako umesema miaka mingapi?
Miaka 67.
Lakini anafanya kazi ya bustani, samaki hapa kashatoka kuwavua huko baharini, sio wapi. Baadaye anaingia kwenye kazi ya ulinzi. Hivi kazi ya ulinzi inategemea nguvu au ni macho tu mzee wangu?
Haina nguvu, na akili yako tu. Kutwa kulala, kama una bosi kakupa vitu angalia hivi, unaangalia. Kukesha asubuhi namshukuru Mungu.
Usiku au usinzie unapiga miguu miwili?
Kulala muhimu, unaweza ukalala, wewe sio Mungu, unaweza ukasinzia. Lakini unavyosinzia unajikuta tu kwamba mimi niko kazini. Na ndio maana yake.
Bwana mzee wangu hapa nimepiga naye mastori mawili matatu, nyuma ya kamera na Oscar Evans Job, jina langu Meshak, Instagram yangu Meshak Mgaya 65. Endelea kufuatilia Masanja Television bila kusahau kusubscribe.
Masanja Television. We do gospel.